Unajua wakati Yoshua alituma watu waende wapeleleze ile nchi ya Yeriko, kulikuwa na kahaba ambaye anaitwa Rahabu, alikuwa amekaa kwa geti. Wakati aliona na history anaijua, alikaribisha hawa watu kwa uzuri sana. Alikaribisha hawa wajumbe wa Mungu. Sasa wakati aliwakaribisha hawa watu, akawapa mpango yote vile watu wanawawazia, na mpaka akatengeneza namna ya vile walirudi. Watu wakakuja, jamani, tunasikia ulikaribisha Waisraeli hapa, wako wapi? Akasema ya kwamba walishaenda, lakini pitieni njia fulani. Akawadanganya, wakapasua njia hii, na kumbe wamepasulia njia hii. Kwa hivyo naye wale wale katika kukuja kupeleleza, naye Rahab alijua kwamba hapa kimeumana. Yeye naye kwa sababu anajua, aliwaambia jameni, mniapie kwa Mungu wenu ya kwamba nyinyi mkija kupiga hii mji, mimi mtanihifadhi na familia yangu na jamii yangu. Naye wakaapa kwa Mungu aliye hai. Sasa hapa Joshua anapeana ripoti, anawaambia jameni, mnaenda kuupiga huu mji, mnaenda kutandika Yeriko, lakini mkumbuke vile mlivyomwapia Rahab na familia yake ya kwamba kwake yeye hamtatoa uhai. Joshua anajua viapo. Joshua anajua nguvu iliyoko kwa kiapo. Wangeenda kinyume na nguvu iliyoko katika kiapo kile, kwa sababu inatokana na Mungu, wangepigwa. Na Joshua kupenda wapigwe. Sasa akawaambia jameni, endeni, lakini mkumbuke Rahab ya kwamba mlimwapia, mlikula kiapo na yeye kwamba mtamhifadhi hai. Kwa hiyo wakati walienda, wakati mnasikia ati ukuta ikabomoka ikaangushwa, Rahab alibaki hai na familia yake na jamii yake. Kwa sababu gani? Kuna mtu anajua nguvu ya kiapo, nguvu iliyo nyuma ya kiapo. Anajua kuapa ni nini. Tunaapa kwa miungu, wengine wanaapa kwa mababu zao, wengine wanaapa kwa mizimu, lakini hawa wanaapa kwa Mungu aliye hai. Ukiapa katika ulimwengu wa roho, maneno yanabeba roho na inaanza kufuatilia viapo. Wamesema hatutaiua Rahabu. Sasa maneno inatembea rohoni mpaka ifikie kile ambacho walitamka wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ya mwisho ni Yeremia. Tusome Ezekiel chapter 2 tu haraka haraka, unajua nataka kumalizia. Ezekiel chapter 2 verse 2. Nimesema maneno katika ulimwengu ya roho huwa yanabeba, huwa yanageuka, yanakuwa vile ambavyo yametamkiwa. Ezekiel chapter 2 verse 2. Tasoma kwa jina la Yesu. Tasoma kwa jina la Yesu. Ezekiel chapter 2 verse 2. Tasoma. Inasema naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Wakati alisema naye, roho ikamwingia. Wakati mtu anatamka mambo, maroho yale yanabadilika, yanakuwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hapa tulisema tusikue kama wale. Tukisema kama wale ni watu ambao wanahubiri mambo ya mwilini. Mambo ya rohoni kwamba ukitamka mambo yanaenda kubadilika. Mimi kuwa nafanya hivi, ukiomba mtu unaweza kuwa hapo naombea mtu ako Western. Unajua ukiomba ukisema nageuka kuwa bulldozer, unageukaga kuwa bulldozer. Hiyo ndio siri ya ufufuo na uzima. Ama mmejua siri yetu nyinyi? Siri yetu ni kwamba tulitambua ulimwengu wa roho. Ukisema kitu unakuanga kile kitu. Nimeshafunza hapa ama mchungaji alishafunza hapa kuhusu ulimwengu wa roho. So tunasema kuna nchi nyingine zaidi ya hii inaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukifunguliwa macho ya rohoni, ukienda pale unajipatanga hata wewe unaweza geuka kuwa chochote. Ama ukiota unaona kisu kinakufuata kinakufuata kinakufuata, wewe tu ndio ujuangi. Kiapishe kwa jina la Yesu na kurudisha kwa asili yako mwenyewe, utaona kisu kinageuka kuwa mtu. Na kile tena ni mtu unajua, unasema oh, wewe ndio ulikuwa unanichezea karata. Sababu anajua ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una uwezo wa kubadilika kuwa chochote. Ukiingia ukisema kwa jina la Yesu naingia katika ulimwengu wa roho, usiwaendee kama kawaida. Waendee kwa silaha ile unajua hapa duniani ndio mbaya mbaya. Na geuka kuwa mwali wa moto. Si mnakumbuka kwa tunasema hivyo? Nigeuka kwa moto wa upande wa shetani, wakiingia rohoni wananijuanga kama moto sasa. Tena naweza geuka nikuwe bulldozer na kuwa bulldozer ni wakanyage kanyage. Okay, iko sawa. Sasa ulimwengu wa roho kwa wakati wowote vitu zikiingia pale zinageuka. Sasa hapa anasema ya kwamba aliposema nami roho ikaniingia. Alitazama ulimwengu wa roho, wakati alisema roho ikamwingia. Kwa hiyo kwa wakati wote ukisema kitu unapata rohoni kinabadilika. Ya kwamba leo tutaona kama ataoa, inabadilika rohoni, Kinamwingia ambacho kitaanza kuzungumza, haoi mtu hapa, haoi mtu hapa. Jameni, ukisoma tusome ingine, tusome ingine, naenda mbio jameni, naenda mbio, naenda mbio. Tunataka tusome Yeremia chapter 1 verse 2. Yeremia chapter 1 verse 2. Yeremia 1 mstari wa 2 inasema, ambaye neno langu la tuanzie moja. Bwana, maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anatoti katika nchi ya Benjamin, ambaye neno la Bwana lilimkujia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Sasa turuke twende verse 12. Verse 12 inasema ya kwamba, verse 12 tuanzie 11. Tena neno la Bwana lilinijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba jameni, umeona vyema, lakini Mungu Roho ninasimama kuangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa juu mbinguni anaangalia neno lake ili kwamba alitimize. Na sisi mara mingi tumewaambia mtu akikanyaga mahali hapa, huwa ni Mungu anasema na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mnapotea ama mjapotea? Tukisimama kwa madhabahu sio tu kawaida jamani. Huyo ni mchungaji Peter anapenda kutuambia aliyepotea ameonekana. Tukisimama hapa kwanza kusema Mungu huwa anasema na watu wake. Tukasema Mungu ni roho, na akasema Mungu ni roho na hata sisi ni roho. Akiwa roho kama yeye, sisi wanadamu tuna neema kubwa kwamba tumepewa nafasi ya kwamba tuko ndani ya mwili. Umenipata hapo? Tunasema sisi ni roho tulitoka mbinguni, ndio? Lakini mwanadamu ana neema kwamba amepewa kitu tu in one, ya kwamba amepewa kukaa duniani na akapewa mwili akae ndani yake. Mungu mwenyewe hajajipea mwili. Mungu bado ni roho, lakini sisi ni roho, tulitokana na Mungu na tumepewa mwili kukaa ndani yake. Kwa hiyo Mungu akitaka kutenda jambo, kawaida anakuja ndani ya wenzake ambao ni miungu kama yeye, anaingia ndani ya huyo na anakaa ndani ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko hapa, lakini ni Mungu anasema. Wewe ukiwaza tu jamani, ni mchungaji Peter anasema, hapo ndio upate ushindi, hapo ndio sasa upokee chochote. Kujua ya kwamba ni Mungu anasema ndani ya wanadamu, anasema ndani yetu, anaongea ndani yetu. Lakini hapa anasema ya kwamba jameni, nimesimama kuangalia neno langu kulitimiza sawasawa na vile nilivyotamka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa tusema kwa jina la Yesu, Mungu anasema, anahakikisha neno lake linatendeka. Tunasema ya kwamba ni kuondoa viapo. Mungu anasimama katika ulimwengu wa roho kuangalia kutenda sawasawa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi ya kupiga majeshi. Sasa Mungu ana kawaida ya kushuka ndani ya watu ili waseme na maisha yako, ili waseme na moyo wako. Na leo ndio tumesema ya kwamba kila matamko, kila viapo zilizotamkwa kwa ajili ya maisha yako, mbele ya maisha yako. Na nikasema kuna viapo zilitamkwa hata kwa generation iliyopita na zinafuata mpaka generation ya maisha yako. Walitamkia mzazi wako, walitamkia babu wako ya kwamba hapa hakutafaulu, hapa wasichana hawataoleka, hapa hakutaonekana ng'ombe, hapa watu hawataoa, na mambo yale yanakufuata. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaondoa kila viapo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Kwa hiyo ni wakati wa kuondoa viapo. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaapa ya kwamba leo kila viapo zilizowekwa ndani yangu, zilizotamkwa kinyume na maisha yangu, zitaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo leo tunataka tushughulike na kila maneno iliyotamkwa juu ya maisha yako. Next tukija tutaongea aina ya viapo. Kuna viapo kwa matamko tu, kuna viapo.
Kuna viapo mpaka mtu alitoa maisha ya mtu mwingine. Unakumbuka wakati Paulo alishikwa, wasee 40 wakasema ya kwamba jameni, sisi hatutakula na kunywa mpaka Paulo afe. Jameni, ndani yako kuna nguvu ya viapo yenye hata wengine waliamua kutokula, wengine walitoa damu ya mnyama, wengine walitoa damu ya kuku, wanaapa kinyume na maisha yako. Walipeleka vitu hata kwa mganga watoe damu, wakiapa ya kwamba kwa maisha ya mtu huyu hatapata kazi. Leo kwa jina la Yesu Kristo tunataka kuvaa namna ya umungu, tunataka kuingia katika ulimwengu wa roho. Kwa stani yetu ya kutoka mbinguni tunang'oa kila viapo iliyoapishwa kwa ajili ya maisha yako na zitaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Kwa hivyo nataka tufanye hivi, tutoe kwanza sadaka ndio tuingie. Tukipasua tunapasua, tukisonga mbele kwa neno. Tutoe kwanza sadaka zetu. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Na waimbaji mnakuwa imara kila wakati, mnakuwa steady. Wakati tunapoenda kumtolea Mungu, mkuwe tayari kwamba mtamwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chukua sadaka zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunainua matoleo haya mbele zako. Mungu wangu, leo umenena nasi kuhusu viapo, nguvu za viapo zilizo juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kupitia matoleo haya, wacha nguvu hizi ziondoke juu ya maisha ya mtu huyu aliyetamkiwa kuwa na shida, aliyetamkiwa kuwa na matatizo, aliyetamkiwa kwamba hatakaa kwa ndoa, hatakaa kwa amani. Kupitia siku ya leo apate ushindi wake katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Amen, amen. Kwa hiyo tusimame tukimwimbia Mungu. Kaeni watuimbie kama tunatoa sadaka.
Sawa. Sasa.
Damu yatiririka, damu.
Ya maisha yetu zilizotamkwa kinyume na maisha yetu, nguvu za kiapo zinazofanya kazi juu ya maisha yetu, zilizotamkwa na wazazi, zilizotamkwa na wazee, zilizotamkwa na majirani, zilizotamkwa na waganga, kila mahali popote ambazo zimetamkwa, tunataka tuzivunje. Ile pawa inayofanya kazi kinyume na maisha yetu tunataka tuivunje kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, naomba msamaha, naomba msamaha, unisamehe Baba, nikusamehe, nisafishe damu ya Yesu Kristo, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo, nioshe kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu, nakuja kinyume na kila viapo, nguvu ya viapo fanya kimaisha, inayofanya kinyume na maisha yangu, naivunja leo kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kiapo iliyo nyuma ya maisha yangu kwa ya kushindwa, naivunja katika jina la Yesu Kristo, na iharibu kupitia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila nguvu, nguvu ya kutoka kwa uganga naivunja katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kutoka katika mizimu naivunja kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu ya kutoka kwa wazee watu waliokufa naivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila aina yote ya viapo nyuma ya maisha yangu, kwamba nishindwe, kwamba nisioleke, kwamba nisipate mtoto, kwamba nisipate kazi nzuri, kwamba nisipate ndoa, kwa damu ya mwana kondoo na pasua ile nguvu katika jina la Yesu Kristo, naivunja damu ya mwana kondoo, naivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu iliyo nyuma ya kiapo kilichotolewa kinyume na maisha yangu, naivunja kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka tarabo shanga la baba. Enda mbele za Bwana, fanya vita na kila nguvu inayoshikilia maisha yako, nguvu yote iliyotamkwa kinyume na maisha yako kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka tarabo shanga la baba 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 baba, katika jina la Yesu Kristo, fanya vita na kila nguvu iliyo nyuma ya maisha yako, iliyo kinyume na maisha yako. Wewe ni silaha za Bwana za vita, kuwa geuka kuwa silaha za Bwana kinyume na kila nguvu iliyotamkwa kinyume na maisha yako, iende kwa uwezo wa Bwana. Ribo shaka tarabo shanga la baba baba baba.
Omba omba kwa jina la Yesu, omba mchana, omba omba kwa jina la Yesu Kristo, omba omba yanda shaka yandaramazeke shakapa yandaramazeke shakaparabo yandaramashakaparabo indorokopo shakaparabo shandarabo rikamashakaparabo kantaramazakapa. Navunja kila viapo leo, navunja kila viapo leo, navunja kila viapo leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila viapo vyote, kila viapo cha maisha leo, leo navunja, navunja leo, leo ramashakapa yandaramashakapa yandaramashakapa rikamashakapa rikamashakapa ramashakapa inoro naingia kwenye ulimwengu wa roho, navunja kila viapo, viapo vya mauti, viapo vya kutozaa, viapo vya kuachika, leo navunja leo, leo navunja leo, viapo vya kichawi, viapo vya kushindwa, viapo vya kutosoma, viapo vya kutofanikiwa, leo navunja, leo navunja, leo navunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja viapo leo mashakapa leo juu ya maisha yetu leo, navunja leo, navunja leo, vunja, vunja, vunja leo kwa mamlaka ya jina la Yesu leo, kwa damu ya Yesu.
Leo shindana, shindana, shindana leo, vunja viapo leo, viapo ya kwamba utapata kazi, utasafiri, hautaolewa, utapata mtoto, hautatajirika. Leo, leo navunja maraba shakapa, nafanya vita na viapo leo, navunja leo, jeni mlango si kama ivunja vunja mawe vipande vipande, na jioni ya leo, mchana leo, nageuka, nageuza ya Bwana kwa nyumba leo ya mashakaba naitishika nyundo kwenye mkono wa kuume leo, navunja, navunja viapo vyote, viapo vyote vya kichawi juu ya maisha yetu leo, navunja ya kanisa hili, navunja viapo vilivyofanywa na wachawi wa maendeleo ya kanisa leo. Pasuka, pasuka, vunjika, vunjika, navunja leo viapo juu ya maisha yetu leo, navunja leo ya mashetani iliyopiwa na nyanya mchawi, navunja leo, navunja leo, navunja leo kila viapo, kila viapo iliyoapiwa na babu na mababu leo juu ya maisha yangu, wakasema sitaoleka, sitafanikiwa, sitasafiri, sitakuwa na amani. Leo vunja, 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 vunja ya rababashakapa yandalamashakataraba yandalamashakapa yandalamashakapa, navunja. Tumia mikono zako kuvunja leo, vunja viapo leo, sema navunja, sema navunja kila kiapo juu ya maisha yako, vunjika.
Kwa damu ya mwana kondoo ninafanya vita na kila roho zote zilizokuwa zikawa kinyume na maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kila nguvu iliyo nyuma ya maisha ya mtu na iendea kwa damu ya mwana kondoo. Kila matamko iliyotamkwa kinyume na maisha yake Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo. Na watesi wake, mamlaka iliyosimama kinyume na maisha yake na iendea kwa uwezo wa Bwana. Na shambulia kila nguvu iliyo nyuma ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno iliyotamkwa, uwezo unaoshikilia maneno haya ninawafuatia kwa uwezo wa Bwana na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Waliogeuka wakawa mateso juu ya maisha huu na wafuata kwa uwezo wa Bwana. Nawasha moto katika anga na washambulia watesi wake. Kila mamlaka inayosimama kinyume na maisha yake na ipasua pasua leo, nawasha moto, nawasha moto katika jina la Yesu Kristo. Kila roho zote kinyume yake nazipasua kwa damu ya mwana kondoo, nazivunja katika jina la Yesu Kristo, nazipasua, mwachie maisha yake, na wateketeza wote kwa damu ya mwana kondoo. Achia maisha mtu, achia, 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 na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Na upaswa mwachie maisha yake, achia, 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 achia. Ribo shakatarabo, nafanya vita na watawala tisa. Ribo shakatarabo, kila maneno iliyotamkwa ukachukua maneno yale, kila nguvu iliyo katika maneno iliyotamkwa kinyume na maisha yake, iliyotamkwa na wazazi, iliyotamkwa na mababu, majirani, iliyotamkwa kwa uganga, na ipatia ya mwana kondoo, na washa moto katika anga, na ishambulia kwa uwezo wa Bwana. Ribo napata ile naifuta leo, naishambulia leo, naipasua pasua leo, kila nguvu iliyogeuka kinyume na maisha yake naipasua pasua na kondoo. Ribo shaka nashambulia kwa uwezo wa Bwana, natangaza kwamba mwachie maisha mtu, na lazimisha kila mamlaka iliyo nyuma ya maisha yake, iliyo nyuma kinyume naye, naipasua pasua ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante. Ribo shaka tarabababa, nawasha moto, nawasha moto, na wafuatia watesi wake, kila kazi zote za giza, mashetani waliogeuka wakawa kinyume na maisha yake, wakawa kinyume na kazi yake, na wafuatia kwa damu ya mwana kondoo. Wanaonena kinyume na kazi, wanaonena kinyume na maisha yake, na washambulia kwa damu ya mwana kondoo, na wapaswa mwachie maisha yake, na washa moto katika anga, na walazimisha wote mwachie, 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 na washa moto kila maneno, kila nguvu, kila neno ambalo limegeuka likawa nguvu kinyume na maisha yake, na lishambulia kwa damu ya mwana kondoo, na washa moto katika anga leo, shambulia watesi, na washambulia kwamba mwachie, achie maisha yake, na walazimisha mwachie, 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 mwachie kazi yake, nairudisha leo, nairudisha kwa damu ya mwana kondoo, na washinda watesi
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ribo shaka tarabo shandara baba baba baba. Rabo shaka tarabo shandara baba baba baba. Katika jina la Yesu Kristo, washambulia wote ambao wamesimama kinyume na maisha yako. Kila nguvu iliyo nyuma na maisha yako niendee kwa uwezo wa Bwana. Rapo shaka tarabo shandara baba baba baba. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, na ifuata kwa damu ya mwana-kondoo. Ribo shaka tarabo. Na washa moto katika anga na walazimisha kila nguvu zote za kutoka kuzimu na zitafutia za kutoka kwa mzimu na ziendea kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mamlaka yote ambayo inaenda kinyume na maisha yake, ambayo inamfuatia mtu huyu, na ifuata kwa uwezo wa Bwana, na ishambulia kwa damu ya mwana-kondoo, nikiwa silaha za Bwana na vita. Ribo shaka tarabo shandara baba baba. Na washa moto katika anga na wafuata kila mashetani wote walioketwa wakawa matatizo mbele ya mtu huyu. Kila power zote naziendea kwa uwezo wa Bwana na nishambulia, na washa moto katika anga leo. Ribo shaka tarabo baba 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 baba. Nashambulia mamlaka zote nyuma ya maisha ya mtu huyu, nazishambulia kwa damu ya mwana-kondoo. Ribo shaka tarabo shandara baba baba baba. Nazishambulia kwa uwezo wa Bwana. Kila mamlaka zote nazifuata zinazonena kinyume na maisha yake, nazishambulia kwa uwezo wa Bwana. Napaswa kila power zote, hamna uwezo mbele ya huyu. Ribo shaka tarabo baba baba baba. Nawaambia kwamba mtaachia maisha yake, mtaachia ndoa ya mtu huyu, mtaachia, mtaachia, mtaachia kila power iliyo nyuma ya ndoa hii, nazipasua pasua kwa uwezo wa Bwana, nazipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Nawasha moto juu yenu, hamna uwezo mbele zake. Na walazimisha kwamba mwachie maisha huu, achia, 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 achia. Na wapaswa mwachie, achia familia yake, achia ndoa yake, achia, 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 achia. Kila nguvu iliyo nyuma ya ndoa naipasua, naivunja leo, naipasua kwa damu ya Yesu. Na wapisha, hamna uwezo mbele zake, na waondoa njia katika njia zake, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi wake, natangaza ushindi ndani ya ndoa, natangaza ushindi ndani ya maisha yake, natangaza amani iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka zote za kuzimu nazivunja mbele ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ribo shaka tarababababababa. Katika jina la Yesu Kristo. Nawasha moto katika anga, nawashambulia watesi wa mtu, nawaendea kwa uwezo wa Bwana, nawashambulia kwa uwezo wa Bwana, nawasha moto katika anga. Na wafuata watesi wake wote kwa damu ya mwana-kondoo, nawashambulia kwa uwezo wa Bwana, nawasha moto katika anga, na wafuata watesi wa mtu, nawashambulia wote kwa uwezo wa Bwana. Na walazimisha kwamba waondoke katika njia zake. Kila nguvu iliyo nyuma yake, kila nguvu iliyo nyuma ya maisha yake, naiondoa leo, naiondoa leo kwa damu ya mwana-kondoo. Nawasha moto katika anga, naiondoa kwa uwezo wa Bwana. Nawasha moto, nawasha moto, achia maisha ya mtu, achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Na walazimisha kwamba mwachie, mwachie maisha yake. Nalazimisha kila power zote zinazonena kinyume na maisha yake, nawasha moto juu yao, hamna uwezo juu ya maisha yake. Na walazimisha kila nguvu inayoenda kinyume na maisha yake, na ilazimisha kwamba iondoke, na ilazimisha iondoke. Kila mamlaka ya giza mbele ya maisha yake, na ilazimisha kwamba iondoke. Na waondoa juu ya maisha yake, juu ya familia yake na waondoa, juu ya kazi yake na waondoa, kila matamko yote iliyotamkwa kinyume na maisha huyu, na ipaswa paswa kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu iliyotamkwa kinyume na maisha yake, na ziondoa kwa uwezo wa Bwana, na zilazimisha hazina uwezo mbele ya maisha yake, hazina uwezo. Natangaza ushindi juu ya maisha yake, natangaza amani, natangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo. Naondoa watesi wake kwa damu ya mwana-kondoo. Ribo shaka tarabo shandara baba baba baba. Ribo shaka tarabo shandara baba baba baba. Katika jina la Yesu Kristo na washambulia watesi wake, washinda mbele zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zote tuseme amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baada ya kupata neno kwa maombi yako, unaendelea kupiga kila chochote unaona kwamba kilitamka juu ya maisha yako, ukiondoe mbele yako, maana mamlaka unayo. Baada ya kupata ufahamu, uwezo huwa unakabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kaa ndio tuweze kupata matangazo ya leo. Kwa hivyo wacha tuahirishe ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai,
Asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu umekuwa mwema katika maisha yetu. Nafunga milango ya laana juu ya maisha ya mtu huyu, nafunga kila nguvu za viapo juu ya maisha yake. Natangaza kwamba atakuwa mshindi mahali popote atakapokanyaga. Watesi wa maisha yake na wafunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sote tuseme amen. Amen, amen.